Na swala la mapenzi limeweza kuwa ni changamoto kwa baadhi ya watu. Unaweza kukuta watu wengine wanakwenda paka kwa waganga ama wataalamu wa kienyeji kwenda tu kuweza kumtuliza mpenzi wake asiweze kucheat ama kumsaliti kwa namna moja ama nyingine. Sasa bwana, kuna baadhi ya watu wamekuwa wakitumia imani hizi za nguvu za giza kwenda kuwastopisha ama kuwalinda wapenzi wao tu, ili mradi wasiweze kuonana na watu wengine ama wasiweze kuwachiti kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mapenzi yamekuwa ni yanaumiza. Muda mwingine labda umeweza kutoka na mpenzi wako mbali, yeah. Kipindi hicho labda alikuwa hana mafanikio yoyote, lakini pindi tu anaweza kupata mafanikio, basi ndipo tabia zake zinapoanza kubadilika na kuanza kubol na wanawake wengine ama wanaume wengine. Kwa hiyo watu kama vitu kama hivyo vinakuwa vinawaumiza, na mtu unakuta mpaka sasa sometimes mtu anaamua tu kwenda kwa mganga ama mtaalamu wa kienyeji kwenda tu kumzuia ama kumdhibiti mpenzi wake asiwaone watu wengine au asiwe na matamanio na watu wengine. Sasa hili swala leo niliweza kupita kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanadada ambaye hivi sasa tunamfahamu kwamba ni msanii wa muziki huu wa kizazi kipya. Mwanzo tulimfahamu kama mwanamitindo, lakini this time tumemfahamu kama mwanamuziki kutokana na ngoma zake ameshazitoa na anazidi kupambana na muziki huu wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia mwanadada anayejulikana kwa jina la Hamisa Mobetto. Sasa Hamisa Mobetto, kama umeweza kupita leo kwenye ukurasa wake wa Instagram, utakutana na ujumbe ambao unaweza ukakustaajabisha ama ukakushangaza ni kwa nini Hamisa ameamua kuandika kitu kama hiki. Sawa eh? Sasa Hamisa kwanza aliposti picha yake, then aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: aina nyingine ya uchawi ni kutompa hela mwanamke na kuwa na wivu juu yake. Sasa Hamisa Mobetto bwana anasema kwamba aina nyingine ya uchawi ni kutompa hela mwanamke na kuwa na wivu juu yake, afu akambatanisha na vimoji vya mshangao na kimoji cha kucheka pamoja na kimoji cha kukimbia, kwamba ametoka nduki nene baada ya kutoa ama kuwasanua baadhi ya wanaume kwamba yo my brother, bana, leo nataka niwajuze aina nyingine ya uchawi, ili tu kama mpenzi wako hakupendi basi wewe tambua kwamba acha kumpatia pesa na kuwa na wivu juu yake yeye, kwamba huyo mwanamke basi atakupenda kinoma noma. Sasa Hamisa Mobetto today kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha yake, then akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: aina nyingine ya uchawi ni kutompa hela mwanamke au kuwa na wivu juu yake. Anasema kwamba aina nyingine ya uchawi ni kutompa hela mwanamke na kuwa na wivu juu yake. Sasa Hamisa anasema kwamba hii ni aina nyingine ya uchawi kwa mwanamke. Kwa hii sasa ilikuwa ina maana hapa alikuwa anawapa huu ujanja watoto wa kiume ama vijana ama wavulana ama wababa na vitu kama hizo, na anasema kwamba aina nyingine ya uchawi ni kutompa hela mwanamke na kuwa na wivu juu yake. Kwa hiyo kama wewe ni mshikaji ama brother ama baba ama kaka, kokote ambako unaponisikiliza, basi Hamisa Mobetto anakuambia kwamba aina nyingine ya uchawi tu, ili mradi mwanamke aweze kuvutiwa na wewe ama aendelee kukupenda, aendelee kuwa na wewe milele, kila anapokaa na kuwaza, kila anapoenda na kufikiria, basi tambua kwamba sio kumpatia pesa tu. Acha kumpatia pesa alafu kuwa na wivu juu yake, basi tambua huyo mwanamke atakuwa anakukubali na kukupenda zaidi ya wanaume wengine. Kwa hiyo wewe ukiendelea kumpatia hela alafu hauna wivu, hata akirudi saa 8 za usiku akikwambia tu baby, labda nimetoka kwenye party ya marafiki zangu, unasema it is okay, basi tambua kwamba huyo mwanamke atajua kabisa hapa nilipo sio sehemu sahihi. Kwa hiyo ukiwa unamuonea wivu mpenzi wako, kwa mujibu wa Hamisa Mobetto anasema kwamba hiyo ndo aina nyingine ya uchawi ya mwanamke kuweza kukupenda ama kukukubali sana. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao Hamisa Mobetto today ameweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram na kutuambia kwamba aina nyingine ya uchawi kwa mwanamke ni kutompatia pesa na kuwa na wivu juu yake? Una comment gani juu ya ujumbe huo? Basi dondosha comment yako kule YouTube, ila usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Uko kote tunajulikana kama Bona TV, VVIP Sun, King of Boys. Siku hizi wananiita mwanasheria huko kitaani. Kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow ili mradi mambo yawe bumper to bumper. Kesho pia ni siku ama nini hivyo.